Hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikia, akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. 19 na mwisho. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Amen.
Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante. Asante kwa watu hawa ambao Mungu umewaleta ili neno lako. Asante kwa maneno haya ambayo tumesikia. Mungu naomba ukanitumie mwenyewe chombo kama chombo tu ili kwamba maneno haya yakawafaa katika siku za mwisho. Baba, asante Mungu wangu, maana utafanya katika jina la Yesu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha habari, simama imara juu ya tumaini lako lenye baraka. Simama imara juu ya tumaini lako lenye baraka. Haleluya. Imekuwa ajabu, kwaya Winners wakaimba wimbo ule ule ambao ndio mahubiri yangu ya leo. Hebu piga makofi. Huyu ni Roho Mtakatifu yeye mwenyewe ameingia kazini. Haleluya. Tena kichwa cha habari ni kile kile ambacho wao wamekisema. Simama imara juu ya tumaini lako la baraka. Haleluya.
Amen.
Wacha tuanze kule habari za Makedonia. Bwana asifiwe. Katika safari ya pili ya Mtume Paulo, safari alimchukua Silas au Sila. Bwana asifiwe. Mara ya kwanza alikuwa na Marko. Lakini Paulo akaona kama huyu amekuwa mvivu kidogo. Kwa hiyo safari akamchukua Sila. Kwa hiyo wakaenda kwenye huduma yao kwenye hao makanisa maeneo ya Asia ndogo, leo ni Uturuki. Sasa akatokea binti moja ni kijakazi, msichana huyu. Huyu alikuwa na pepo la uuguzi, pepo la utambuzi. Kumbe huyu mtu alikuwa amepewa pesa, sio pesa, alikuwa amepewa mapepo hayo na bwana zake, ili anapotabiri wale wanamlipa pesa, zile pesa wanachukua wao. Kwa hiyo ilikuwa ni kama duka. Huyu binti alikuwa ni kama duka. Sasa Paulo alipofika pale, yule akasema, wewe mtumishi wa Mungu, umeletwa hapa ili uhubiri wokovu. Lakini Paulo alipoangalia akaona huyu mtu mbona kama sio mwenyewe, mbona ana mapepo. Paulo akamkemea yule binti, mapepo yakaondoka. Haleluya.
Amen.
Yalipoondoka akaacha kutabiri. Ambapo siku hizi kumekuwa na tabia ya ajabu. Siku hizi makanisani kuna watu wanakwenda makanisani ili watabiriwe. Ajabu sana. Ni mapepo tu hayo. Ni mapepo. Hapo Mtume Paulo anasema hapana. Yesu kuja duniani kutabiri.
Amen.
Ngoja nikwambie kitu ambacho Yesu alikuja duniani. Hebu fungua Marko 19:10. Ndio utaona mission ya Bwana Yesu. Luka 19:10. Luka 19:10.
19:10 Luka Mtakatifu. Neno la Bwana sema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Amen.
Haleluya. Kutafuta. Pale alipokuwa akihubiri alikuwa anatafuta. Bwana asifiwe. Hatimaye akaenda msalabani. Kwa hiyo mission ya Bwana Yesu ilikuwa ni msalabani. Hatuambii kwamba alikuja kupiga ramli, kwamba alikuja kutabiri. Hatuambii. Yaani Mungu amtoe Yesu aje duniani kutabiri. Mambo ya ajabu sana. Mtume Paulo anasema haya, hizi ni elimu za wanadamu. Haleluya. Mambo kama Paulo anasema huu ni elimu ya wanadamu, sio elimu ya Mungu.
Sasa Paulo aligundua habari hiyo, akasema huyu sio mtu cha Mungu, hii ni pepo, na akalikemea. Haleluya.
Amen.
Alipokemea akaacha kutabiri. Sasa pale wewe mabwana zake akona, oh, sasa biashara yetu imeanguka. Sasa hata tabiri tena. Bwana asifiwe. Hebu soma mstari wa 19 wa Matendo, wa sura yetu, Matendo ya Mitume. Amini mstari wa 19. 16 19. Mstari wa 19. Mstari wa 19, hebu soma hapo. Matendo 16:19.
16:19. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Amen.
Haleluya. Tumaini lao lilipopotea. Maki yule alikuwa ni duka. Duka limeungua moto. Alifanya kazi tena. Biblia inasema basi tumaini lao walipoona kwamba tumaini lao limepotea, wakamchukua Paulo na Sila wakapeleka sokoni, wakapeleka serikalini. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunafahamu kilichofuata. Mimi hapa nataka niongelee habari ya tumaini. Hawa watu walikuwa tumaini, tumaini lao walikuwa kwa yule kijakazi. Anatabiri, wao wamempa mapepo, anatabiri. Wakishatabiri, wale utabiri wanampa pesa. Pesa wanachukua. Bwana asifiwe. Haleluya. Siku hizi makanisa mengi yamejaa utabiri. Utabiri. Mtu mwingine anakwenda anasema nakwenda kwa mtume anitabirie lini nitaolewa. Hey. Ni elimu ya wanadamu. Paulo aligundua akakemea hilo pepo la utabiri. Bwana asifiwe. Walipoona kuwa tumaini lao, tumaini la faida yao limewapotea, wakamkamata. Tumaini lao limepotea. Haleluya. Ngoja nikwambie hata sisi tunao tumaini letu. Haleluya. Hata sisi Wakristo tunao tumaini letu. Piga makofi.
Amen.
Haleluya, haleluya. Na sisi tunao tumaini letu. Sisi letu sio ovu kama la kwao. La kwao lilikuwa ni ovu. Kutumia mapepo, kupitia mapepo. La kwetu ni nzuri kupitia kwa Bwana Yesu. Piga makofi. Haleluya, haleluya. Hebu turudi kwenye mstari wetu ule wa Yohana, ambao ndio somo letu. Ile Yohana 14.
1:3. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, takuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Bwana Yesu maneno aliyasema kama miezi michache kabla hajaenda msalabani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alikuwa akiwaambia wanafunzi wake miezi michache kabla hajaenda msalabani kwamba mimi nitaenda mbinguni ili niandae makao. Siendi kupumzika, nenda kuandalia makao ili mimi nitakapokuwepo na nyinyi muwepo. Haleluya.
Amen.
Mimi ambapo nitakuwepo nyinyi muwepo. Kwa hiyo tutakuwa mbinguni. Haleluya, piga makofi. Haleluya, haleluya. Tutakuwa mbinguni. Nasema tutakuwa mbinguni. Tutakuwa mbinguni, piga makofi. Maana sema nenda kuangalia makao ili mimi nitakapokuwepo na nyinyi muwepo. Nini maana ya tumaini? Nini maana ya tumaini? Labda tujinambali, nini maana ya tumaini? Kulingana na kamusi ya TUKI, Taasisi ya Uchunguzi wa Kiswahili, inasema hivi: tumaini ni kuwa na tamaa au matarajio ya kupata kitu au kufanikiwa. Tumaini ni kuwa na tamaa au matarajio ya kupata kitu au kufanikiwa. Haleluya.
Kumbe wale mabosi wale kijakazi katika mji wa Filipi, mkoa wa Makedonia, matarajio yao ilikuwa waende kupata pesa kupitia yule kijakazi. Ilikuwa ni matumaini ambayo ni ovu. Lakini sisi tunao tumaini ambao ni kwamba tutakwenda mbinguni kama Yesu alivyoahidi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngoja nikupe sifa nne za tumaini letu kwa Bwana Yesu. Ziko sifa nne za tumaini letu. La kwanza, Kolosai 1:5.
Kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno la kweli ya Injili. Amen.
Haleluya. Sifa ya kwanza, ili tumaini tumewekewa mbinguni. Haleluya.
Amina.
Sio duniani. Duniani kuna wezi, kuna kutu, kuna vibaka na kadhalika.
Amen.
Lakini tumaini letu akiba, tumewekewa akiba wapi? Mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumekuwa mbinguni. Sifa ya pili ni la uzima wa milele. Ni la uzima wa milele. Twende Tito 1:2. Tito 1:2.
Tito 1:2, neno la Bwana linasema, katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele. Amen.
Haleluya. Katika tumaini la uzima wa milele, koma, ambalo Mungu asiyeweza kusema uongo aliwaahidi tangu milele. Haleluya. Kwa Mungu aliahidi milele. Aliahidi kama tuwe na tumaini la uzima la milele. Alafu Mtume Paulo anasema huyu Mungu ni yule ambaye hasemi uongo. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni kweli tupo, piga makofi. Ni la milele na limetolewa, limeahidiwa na Mungu ambaye hasemi uongo.
Amen.
Kumbe kuna miungu mingine wanasema uongo. Haleluya. Lakini wa kwetu hasemi uongo. Haleluya, haleluya. Ya tatu, tumefanywa warithi wa uzima wa milele. Tito 3:7. Tito 3:7.
Ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Amen.
Haleluya, haleluya. Kwa hivyo tutalisi milele. Sio kukaa tu, maana unaweza kaa bado ukaondolewa. Sisi tunakaa na kulisi milele. Bwana asifiwe. Tukatawala makabila 12 ya Israeli. Sisi tutakuwa watawala. Bwana asifiwe. Na tunalisi kwa sababu sisi ni wana wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Prince, sisi ni wana wa Mungu. Kwa hiyo mtoto wa mfalme ana haki ya kulisi. Ndio maana tunakuwa walisi wa ufalme wa milele. Bwana asifiwe. Alafu hii tumaini msingi wake ni Yesu. Hebu tuangalie Kolosai 1:23.
23,
1 Kolosai 1:23.
21 23.
Kolosai 1:23.
Okay. 1:23 Biblia inasema mkidumu tu katika ile imani, hali imewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili tulioisikia habari zake, iliyohubiriwa kwa viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambayo mimi Paulo nilikuwa mhudumu wake. Amen.
Haleluya, haleluya. Mkidumu tu katika ile imani hali mmewekwa juu ya msingi. Haleluya. Huu msingi maana yake Yesu,
Amen.
sio mitume.
Yes.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo imani yetu iko juu ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Wengine imani zao, wengine matumaini yako sehemu nyingine. Kwa mfano wale mabosi wa mji wa Filipi, wao tumeona ilikuwa kwenye mapepo. Bwana asifiwe. Sasa kuna watu wangependa waende mbinguni bila utaratibu. Hilo ni shida. Bwana asifiwe. Tumeweka hapa duniani tufanye kazi ya Mungu ambayo ametupa. Tufanye kusudi lake. Tufanye shauri lake. Baadaye atatupeleka mbinguni yeye mwenyewe. Haleluya. Wakati wetu ukifika, kila mtu ana wakati wake kwenda mbinguni. Haleluya. Tunafahamu habari ya Kenya. Kuna mtu mmoja anaitwa Mackenzie. Mnamsikia? Wale ambao mnafuatilia mipaka ya habari. Yule alikuwa ni taxi driver matatu, yule Kenya matatu. Akaisha matatu, akaona haitoshi. Akaisha dhehebu. Alipo zile dhehebu akaambia sasa ili mwende mbinguni mkumana Yesu, mfunge bila kula mpaka mfe. Wanakwenda mbinguni bila utaratibu. Na wakakubali. Kumbe haja yake achukue hela zao, akaambia leteni hapa passport zenu, akaunti zenu zote mzilete hapa. Na mnaambie namba zenu za siri za benki. Wakatoa vitabu vyao vya benki na namba zao za siri za benki, akaunti zao hizo hapo. Akachukua. Sasa kaambia mfunge hadi kufa ili mmuone Yesu. Kwenda mbinguni bila utaratibu. Bwana asifiwe. Mbinguni tutaenda, Yesu ameahidi, lakini huko utaratibu maalum. Ameenda kutuandalia makao, lakini huko atatuita kwa muda wake. Haleluya.
Amen.
Na lazima ufanye kazi. Kuna vitu vitatu ambavyo unatakiwa ufanye ukiwa duniani. Kwanza, umtumikie Mungu. Kuna kazi umefanya. Ya kwanza, tumika kwa Mungu.
Amen.
Huko tume mkuu ambao kila mtu anatakiwa aufanye. Utume mkuu. Shuhudia. Sijui kama wale jamaa walishuhudia, wale sijui kama wale kushuhudia wale. Pili, tumika kwa mali yako ukiwa hapa duniani. Mtumikie Mungu kwa mali yako. Mfano, unaambiwa 90 ni zako, lakini 10% za Mungu. Hiyo nao unashinda. Alafu unaongelea habari za tumaini kwa Mungu. Mtumikie Mungu kwa mali yako. Ile zaka 10% sio yako, ni laana ile. Kwa hiyo wewe ambaye hutoi 10%, hiyo ni laana, imekukaba kwenye koo.
Kwenye shingo. Hapo hakuna makofi. Hapo makofi? Hapana.
Amen.
Jamani, Injili ya TAG ni injili ambayo nimenyooka hivi. Haleluya. Oh, haleluya. Tutaenda kunyosha injili mpaka Yesu arudi. Bwana asifiwe. Hebu piga makofi.
Amen. Amen.
Tumepewa mamlaka ya kuhubiri injili iliyo kamilifu. Na kuweka mikono juu ya wagonjwa. Basi kama hawaponi shauri yao ni Mungu na yeye. Haleluya.
Amina.
Wewe weka mikono juu ya wagonjwa.
Amen.
Uponyaji ni wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa wengine siku mpaka wanaenda wanatafuta madawa Nigeria ili tu aonekane amepona, achukue watu wengi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mtumikie Mungu kwa mali zako ukiwa hapa duniani, kwa mali zako, pesa. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunakumbuka Farao aliwaambia wale wana Israeli kwamba nendeni, lakini mwache mali zenu hapa. Akaambia lazima tutaondoka na mali zetu. Kwa nini? Huko jangwani tutamfanyia Mungu dhabihu. Haleluya. Jangwani wakiwa njiani, yaani hawajui ni Kanaani, lakini hawajui watafika lini. Lakini anasema tutaenda na mifugo yetu kwa sababu tunataka tumtoe Mungu dhabihu tukiwa safarini. Haleluya. Sasa hao walikuwa safarini. Wewe uko safarini, uko umekaa hapa. Hapa ni kwako. Huna pressure. Hiyo asilimia 10 hiyo zaka, kwa nini ushindwe kutoa? Wale walitoa wakiwa safarini. Wakiwa safarini. Lakini walitoa Mungu dhabihu. Bwana asifiwe. Haleluya. Pia pesa yako hiyo hiyo michango kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mfano, mabati hapa. Tumeshachanga nusu ya mabati hapa. Bado nusu yatakiwa yamalizike. Haleluya. Hela yako inatakiwa. Sote kwenda mbinguni. Tuchange hapo. Tutaenda mbinguni kwa utaratibu maalum. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwa mali zako ina maana zaka, sadaka na michango mbalimbali ambayo inahusika. Tatu, kwa nguvu zako au kwa akili zako au kwa mikono yako. Watu wengine unaweza kuwa huna hela lakini una nguvu. Kwa hiyo unakuwa kibarua hapa. Huna hela lakini unakuwa kibarua hapa. Mikono yako inafanya kazi. Au unatumia akili yako, labda ni mtaalamu wa mambo fulani. Ule utaalamu wako unahusika hapa.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana Mungu ameleta watu waumini wa aina mbalimbali ili mfanye kazi kama hizi. Na nne, kujiunga kwenye idara za kanisa la mahali pamoja. Hapo siku idara karibia 7 au 8. Jiunge mmoja hapo au hata mbili. Maana kwa namna hiyo utakuwa unafanya kazi. Kule ndani utatoa michango yako. Kule ndani utatumia nguvu zako. Kule ndani utashuhudia. Bwana asifiwe. Haleluya. Unafanya hiyo ukisubiri kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu ameweka duniani wewe kwa Mungu wewe ni mtaji wake. Kwa hiyo Mungu anataka uzalishe kitu fulani. Hebu tusome Yohana 15:16. Yohana 15:16. Yohana 15:16.
15:16, neno la Bwana linasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Amen.
Haleluya.
Kwanza anasema sisi hatukuchagua, yeye ndio kumbe alituchagua kabla ya misingi ya dunia. Haleluya. Yeye alituchagua.
Amina.
Yaani alituchagua kabla ya anguko. Sijui unaelewa hapo? Anguko limekuja baadaye. Lakini alichagua kabla ya anguko. Kama nitakuwa na wanadamu, hawa wanadamu ndio watakuwa marafiki zangu. Maana watakuwa wanafanana na mimi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alichagua kabla ya anguko. Hapa anatoa sababu ili tumzalie matunda. Haleluya. Ili tumzalie matunda. Kwa hiyo kabla hujafika kwenda mbinguni, jiulize, hivi kweli namzalia Mungu matunda? Je, ninafanya kazi? Kuna vitu vingine ambavyo tumeviona hapa. Je, ninavifanya hivi? Bwana asifiwe.
Amina.
Ili nimzalie Bwana matunda, koma, matunda hayo yapate kukaa. Haleluya. Haleluya. Maana unaweza kufanya ovyo ovyo tu. Mungu hataki kufanya ovyo ovyo. Mungu anataka matunda yapate kukaa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama unamshuhudia, hakikisha huyo mtu baadaye anakaa hapa. Sio mshuhudia unakuja huko mitaani, baadaye akae hapa. Anasema haya matunda yapate kukaa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa Mungu sisi ni mtaji. Bwana asifiwe. Sisi kwake sisi ni mtaji. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuzae. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe siku ukifika cha kwanza kila mtu atakuwa na karatasi yake. Wewe ulizaa kiasi gani? Ndio maana kuna kitabu cha Matendo. Kile kitabu cha Matendo maana yake ulizaa vitu gani? Kitabu cha Matendo. Ulizaa vitu gani? Bwana fulani. Ni kweli umekuja mbinguni. Ulizaa vitu gani? Kama hamna taji upati. Upati taji. Bwana asifiwe. Itakuwa ajabu uende mbinguni afu ukose taji. Ni kama mtu ambaye amedandia amesema mambo ya kwake. Bwana asifiwe. Hebu twende mbinguni na tupate taji. Piga makofi. Haleluya, haleluya. Twende mbinguni na tupate taji. Tupate taji. Bwana asifiwe. Sasa hebu tuangalie tumaini lenye baraka linatekelezwa namna aina gani? Kwa vipi? Linatekelezwa kwa jinsi gani? Tumwambia Yesu ameenda mbinguni kutuandalia mahali. Sasa tuone je, jinsi gani ambavyo atatekeleza. Mchakato ukoje? Bwana asifiwe. Hili somo la tumaini, wengi huwa wanasema hili somo ni la mazishi bwana. Hapa kuna mtu amekufa jamani? Hili somo la mazishi hili. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kabla ya kuzikwa kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye. Haleluya. Haleluya. Hebu soma Wathesalonike wa kwanza 4:13 hadi 18. Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza.
Wathesalonike wa kwanza.
Sura 4. Sura 4 mstari wa 13 hadi 18.
Amen. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Thesalonike sura ya 4 mstari wa 18, 13, 18.
13 hadi 18 ya.
Amen. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tunaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tunawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani.
Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwanza kanuni, Yesu atatufufua kwa nini? Kwa nini Yesu atatufufua?
Amen.
Yesu atatufufua kwa sababu yeye mwenyewe alikufa akafufuka. Haleluya. Kwa hiyo anafanya kitu ambacho alikifanya. Anafanya kitu, anaahidi kitu ambacho alikifanya mwenyewe. Yesu alipokufa wale Wayahudi walishangilia. Wakasema cha ujanja tumemweza. Wakafanya party. Yaani siku ya tatu mwanaume akafufuka. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo atafanya yale ambayo yeye alifanya. Yesu alifufuka na sisi atatufufua. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu shangilia hapo.
Amen.
Ni dini pekee ambayo inasema Yesu inasema kwamba tutafufuliwa pekee.
Amen.
Kwa sababu viongozi wao walikufa wakalala. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu peke yake alisimama. Haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa twende kwenye utaratibu. Atafanyaje? Maana waliokufa wako wengi sana. Kuanzia enzi ya Ibrahimu. Bwana asifiwe. Kumbuka kuna watu wawili ambao hawakufa. Tunawafahamu kina nani hao? Ni nani? Enoki na Elia peke yake. Peke yake. Hao hawana makaburi yao, hawana makaburi yao. Hawana. Sasa wengine wote walikufa. Sasa jinsi gani Mungu atafanya, Yesu atafanya jinsi gani ili kusudi hawa watu waende mbinguni? Biblia inasema hivi. Wale waliokufa kwanza, kwa mfano enzi ya kina Ibrahimu na huko nyuma, hao ndio watafufuliwa kwanza. Bwana asifiwe. Hao wengine waliokufa huko mbeleni ndio watafuata. Lakini yule alikufa kwanza atafufuliwa kwanza. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kitabu hiyo inaitwa FIFO. First in, first out. Hii mtindo hutumia sana kwenye maduka. Wale ambao wenye maduka, unatakiwa uuze kitu cha mwanzo cha kwanza ambacho ulikinunua kwanza ili kisiharibike. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kumbe Mungu ni mfanyabiashara mzuri sana. Yaani wale ambao walikuwa mwanzoni ndio hao wataondoa kwanza ili wasiendelee kuharibika. Haleluya. Haleluya, haleluya. Wale mwisho mwisho wale ndio watafufuliwa baadaye. Haleluya. Yaani hii si nzuri hiyo. Si unaipenda? Kwa hiyo sisi tutafufuliwa baadaye. Haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini wa kwanza ni kina Ibrahim. Na wote wale lazima wafufuliwe kwanza. Bwana asifiwe. Maana kweli ni babu zetu, lazima kwanza wapewe heshima ya kwanza. Haleluya. Bwana asifiwe. Swali. Kwa wale ambao watakuwa wako hai itakuwaje? Maana hao hawajafa. Itakuwaje? Je, watakufa kwanza hapo wafufuliwe au itakuwaje? Haleluya. Watanyakuliwa. Piga makofi. Oh, haleluya, haleluya. Wale ambao watakuwa hai watanyakuliwa. Haleluya. Ukisikia habari unyakuo ni huo. Unyakuo unamhusu mtu ambaye atakuwa yuko hai wakati ule. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama Yesu akija leo, sisi tunyakuliwa. Hatufufuliwi. Haleluya. Haleluya. Anayefufuliwa ni mtu ambaye amekufa. Yule aliyekufa ndiye anayefufuliwa. Yule ambaye yuko hai ananyakuliwa. Haleluya. Haleluya, haleluya. Hebu twende Tito. Tito